Kumbuka, binadamu siyo chanzo cha maisha yako na utajiri wako, bali wao ni chaneli ya matokeo. Unapoanza kuwaheshimu wanadamu kuliko Mungu, upo hatarini. Lazima ujue kwamba utajiri, mafanikio unatoka kwa Mungu kupitia wanadamu. Sasa watu wengi duniani tuko tayari kuwapa nafasi namba moja wanadamu kuliko Mungu, na hapo ndipo majanga yanapotokea. Huwa ni mshauri wa masuala ya mahusiano, na huwa naangalia wanawake wengi ambao wanakuja kukosa ndoa bila kujua. Wengi wanapopata wanaume ambao wanahisi ni kama wanaume wa ndoto zao, huwa wanajitoa zaidi na kumwacha Mungu na kujimwaga kwao. Sasa hawajui kwamba ndoa inatoka kwa Mungu. Hawajui Mungu ndo chanzo cha mvuto wa maisha yao. Hawajui kwamba Mungu alisema kwamba mwanamke mcha Mungu ndiye atakayeheshimika, maana uzuri ni ubatili. Leo nataka nikwambie, ukianza kumpa Mungu moyo wako na kuamini yeye ndo chanzo cha kila kitu kizuri kwenye maisha yako, basi utaanza kumheshimu kama chanzo, hata kama wanadamu wengine pia utawaheshimu. Nataka nikwambie, usije ukamwona mwanadamu yeyote ukampa ubora kuliko Mungu. Mwanadamu ni makapi. Mwanadamu leo yupo, kesho anaondoka. Mwanadamu ni kama ua la kondeni, leo lipo, kesho linanyauka. Ni kweli ana position kubwa, ni kiongozi mkubwa, sawa, unaweza kumheshimu, sawa, anaweza kukupatia kitu, lakini yeye sio Mungu. Hicho ulichokipata kimetoka kwa Mungu, lakini kupitia mwanadamu. Ndio maana Yesu akasema kwamba siku zote lazima tujue apataye utajiri asijisifu kwamba ni jitihada zake au connection zake ndo zimempa utajiri, bali lazima amheshimu Mungu, maana yeye ndo awapee watu utajiri na heshima. Na wewe leo nataka nikuonye na nikwambie, usije ukamwona mwanadamu yeyote zaidi ya Mungu na kumtukuza mtu yeyote zaidi ya Mungu. Siku zote utajiri chanzo chake ni Mungu, lakini utajiri huo unaweza kupitia wanadamu. Ukisoma kitabu cha Hagai sura ya 2 mstari wa 6 mpaka wa 9, tunaona fedha na dhahabu vyote ni mali ya Bwana. Lakini pia tunaona maandiko ya Mithali nasema utajiri na heshima vyote vinatoka kwa Mungu. Lakini pia maandiko yanasema tumheshimu Mungu maana ndiye atupaye nguvu za kupata utajiri. Lakini pia utajiri unaotajirisha usiochangamana na huzuni unatoka kwa Mungu. Kwa hiyo maandiko asilimia 99.99 yanaonyesha kwamba chanzo chochote cha mafanikio kinatoka kwa Mungu, japo kinapita kwa wanadamu. Kwa hiyo wanadamu tusije tukaona Mungu watu na kupoteza utukufu wa Mungu kwenye maisha yetu. Naitwa Apostle Johannes John. I love you. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.